Habari wapenzi watazamaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji. Huwa tunajifunza mada na makala mbalimbali za ufugaji kwa njia rahisi. Kama hujasubscribe kwenye hii channel, tafadhali fanya hivyo, bonyeza alama ya kengele, alafu nipatie maoni yako kama una la kuniambia. Leo tutajifunza namna ya kumsaidia kuku anayetotoa vifaranga, hasa vifaranga vya bata mzinga. Vifaranga vya bata mzinga ni vikubwa tofauti na vya kuku kama unavyoona hapa. Unaona, kwa hiyo mayai yale ambayo tayari yameanguliwa huwa yanakuwa yanasababisha eneo linakuwa dogo, ndio maana unakuta hata hawa jamaa wako nje kama huyu. Kwa hiyo hapa namsaidia kwa kutoa magamba ambayo tayari yametotolewa ili apate nafasi ya kulalia watoto vizuri na kutotoa mayai ambayo yanabakia namna hii. Kuna kuku wengine ambao huwa ni wakali, wanaweza kukudonoa. Kwa hiyo njia rahisi ni kumkamata kwanza kuku, unamuweka pembeni au mtu mwingine anakusaidia, ndipo unafanya kazi hii. Lakini mimi huyu wangu nimeshamzoea, namfahamu. Akikudonoa hata kuumiza kihivo, lakini unaweza ukapitisha mkono upesi au haraka ukapasua yai ama ukamuumiza kifaranga. Kwa hiyo huyu nilikuwa nimempa mayai 10. Hivyo ananidonoa. Ai! Mama kuku acha fujo. Naona na vifaranga wangapi? Hebu tuone. Vifaranga hawa hapa. Vifaranga wazuri sana, bata mzinga wakubwa wazuri. Kwa hiyo haya ndio ameshatotoa na haya mayai bado. Kawaida wao wanatotoa siku moja, sio rahisi wakapitiliza siku ya pili kwa mayai ya bata mzinga. Kwa hiyo namna nyingine, unalishika yai, unalitikisa kwa kusikiliza sikioni, unafeel hili bado lina mtoto ambaye hajatoka, hili nalo lina mtoto ambaye hajatoka, na hili pia. Kwa hiyo namwachia hapa. Kwa hiyo kabla huyu bata mzinga, kabla huyu kuku hajatoka hapa, kama unataka uendelee kumlalishia mayai mengine kwa awamu nyingine ya pili mfululizo, huu ndo wakati wake. Kwa hiyo unawatoa hawa vifaranga, unaweka mayai mengine. Kwa mfano kama hapa nataka niweke mengine, ila nitaweka lebo haya ili nijue yakikaa siku ya pili mpaka kesho hajatotolewa, najua haya yamefeli. Kwa hiyo nitayatoa haya, alafu nitaweka mengine mapya. Ila hawa vifaranga nao inabidi watoke, wasibaki hapo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hawa wako 7. Kwa hiyo itabidi hawa watoke ili waje, ili niweke mayai mengine aendelee kulalia. Ukimwacha akatoka hapa vifaranga hawa akamfuata, hawezi tena kurudi kulalia hapa. Asanteni sana kwa kutazama. Kama una swali tafadhali uliza, tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo kama ambavyo nawaambia watu muda wote, unaweza kutumia kuku kuwatamishia mayai ya bata mzinga. Asante sana kwa kutazama. Haya mama kuku, ingia kwa vifaranga wako. Haya pita. Huko nimeziba mama, pita huku. Ehe, ewa. Haya ingia, ewa, safi sana. Nitakuja nikubadilishie mayai baadaye.